Naam, mtazamaji wa video hii, kama ulivyoweza kuona hapo awali katika video ile ambayo nilikutumia, ikionyesha jinsi gani mkoa wa Kigoma ambavyo uliweza kuzulika na mafuriko, lakini hasa kwa eneo lile la Kibirizi, ambapo uliona maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo hayo ya Kibirizi, ikimaanisha kwamba kituo kile cha FETA, yaani chuo cha uvuvi, eneo lile la sheli na eneo zima la barabara la hapa Kibirizi kutokea mjini kuelekea soko la Kibirizi, jinsi ambavyo lilikuwa limezingirwa na maji. Na kumbuka siku hiyo nilikuletea hiyo video nikiwa ndani ya bajaji, kisha ona kwamba hata ukiwa ndani ya bajaji mliona jinsi gani inatakiwa mtu basi ambaye umepanda bajaji uweze kunyenyua miguu ili maji yasije yakakuharibia viatu vyako au nguo zako, kwa sababu maji yanaingia mpaka ndani ya bajaji. Lakini katika pitapita zangu mtazamaji, nikagundua pia kwamba kuna usafiri mwingine ambapo katika tafiti hizo nikagundua kwamba kuna usafiri wa mtumbwi halafu na usafiri wa pikipiki, kwamba katika hili eneo basi bado pikipiki zinasafirisha au zinavusha watu. Lakini nikajiuliza katika usafiri huu wa mtumbwi, je, imekaaje? Nikajifikiria, nikaamua basi na mimi niwe miongoni mwa watu ambao basi waweze kuvushwa kwa huu mtumbwi katika hili eneo la Kibirizi. Changamoto ambayo pia nilikutana nao katika huu mtumbwi ni kwamba unapokuwa umepanda kwenye huu mtumbwi kuna kuyumbayumba sana. Kwa hiyo kama hujawahi kusafiri kwa usafiri wa namna hii basi utaogopa. Na kingine ni kwamba kupigwa pia kupo, sio kupigwa kwa kichapo, hapana. Unaweza ukafika hapo ukiona hii sura kwamba hii ni ngeni, basi watakwambia ni shilingi 500. Lakini kiuhalisia usafiri huu hapa mtumbwi ili kuvushwa ni shilingi 200. Mimi ni miongoni mwa ambao wamekutana na hiyo changamoto ya kupigwa. Nikaambiwa kwamba ni shilingi 500. Baada ya kuulizia kuja kuambiwa kwamba ni shilingi 200. Kwa hiyo kwa staili hiyo basi nikawa nimepunjwa shilingi 300, ilitakiwa nitoe shilingi 200. Kwa hii ndio mbinu ambayo inatumika na vijana katika kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato. Sio mbaya, lakini kiuhalisia unapokuwa katika maeneo mbalimbali ambayo pengine hujajua wanaishije, basi watu huwa wanajiongeza kwa design kama hiyo. Kama unavyoona kule kwa mbali kule ndiko ambako nimetokea. Na maana kutoka kule mpaka mwisho wa safari hii itakiwa nitoe shilingi 200, lakini huyu kijana mnayemuona hapo nyuma akaniambia ni shilingi 500. Sikuficha kwa sababu ukiangalia mazingira kama haya hapa ni changamoto. Pia kama mnavyoona bodaboda hapa zinapita na watu wanavusha watu hapa kwa bodaboda, lakini mimi nikaamua kwanza nianze ana usafiri huu hapa. Kama mnavyoona kuna watu hapa napishana nao, nao pia wanapita au wanaelekea kule kwa mimi nimetoka. Kwa hiyo tunapitana kwa design kama hiyo. Basi ndivyo ambavyo janga linaweza likatokea, lakini kwa wengine kupitia hilo janga ikawa ni fursa. Na pia basi watu huwa hawakosi mbinu za kuweza kusaidia watu, kwa sababu kama hapa tungefanyaje? Hapo sio rahisi daraja likawekwa kwa haraka haraka. Basi hapa ndipo ilikuwa mwisho wa safari yangu hii. Nikajaribu kuangalia nilikotoka na nilipofika, nikasema asante Mungu kwa kunifikisha maeneo haya. Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba kuna usafiri mtumbwi, kuna usafiri wa pikipiki na wa bajaji. Tayari kwenye bajaji nilikuonyesha, na leo hii nimekuonyesha kwenye usafiri wa mtumbwi, na siku nyingine nitajaribu kwa pikipiki, japo kwa pikipiki kidogo itakuwa ni changamoto, lakini nitajitahidi kadri nitakavyokuwa nimefanikiwa. Nikushukuru mtazamaji kwa kutazama video hii fupi. Nitaendelea kukuletea matukio mbalimbali kutoka hapa Kigoma. Mimi ni Teo Mwamba Sijui.